Ni mara baada ya kamati ya ulinzi ya usalama ya wilaya ya Geita kutembelea miradi mbalimbali katika kata ya Izumacheli na kutembelea shule ya sekondari Izumacheli na kukuta wanafunzi wanne wa kidato cha kwanza ndio wameripoti kwa mwaka huu na kuagiza afisa mtendaji wa eneo hilo kufanya msako wa kuwarejesha wanafunzi wote waliochaguliwa kuingia kidato cha kwanza na kuendelea na masomo. Ayo TV imefika katika ofisi ya mkuu wa mkoa kwa ajili ya kukutana na afisa elimu mkoa wa Geita Mwalimu Anthony Mtweve na kukiri kurejea kwa wanafunzi katika shule hiyo, huku akisema chanzo walichobaini ni mwitikio wa wazazi kutokupewa msisitizo juu ya wanafunzi kuripoti mapema shuleni hapo. Katika hatua nyingine, Mwalimu Mtweve amesema changamoto katika shule hiyo ni mazingira kuzungukwa na shughuli za uvuvi, hali ambayo inawapa changamoto wanafunzi kutoendelea na masomo, huku akisema wanaendelea kufanya mazungumzo na halmashauri ya wilaya ya Geita kwa ajili ya kujenga mabweni shuleni hapo.
Izumacheli mpaka siku ya Ijumaa tarehe 13 mwezi wa kwanza ilibainika kuwa imesajili wanafunzi 9 kati ya wanafunzi 88 waliokuwa wamechaguliwa kujiunga na ile shule. Baada ya kupata taarifa hizi, tulikuwa na kikao na wakurugenzi, lakini tukawa na kikao na watendaji mbalimbali kwenye halmashauri na kata kwamba watengeneze vikosi kazi ambavyo vitaanza ufuatiliaji kuanzia Jumamosi, Jumapili, ili Jumatatu watoto wote wanaotakiwa kuwa shuleni wawe shuleni. Tunashukuru kwamba ufuatiliaji ule umekuwa na mafanikio makubwa sana, kwa maana ya kwamba mpaka saa 4 leo asubuhi tumepata taarifa ya kwamba kuna watoto wale wa kidato cha kwanza ambao walikuwa wamesajiliwa 9, sasa wameshafika 40 kati ya wanafunzi 88. Lakini na kidato cha pili ambao pia nao walikuwa wanasuasua sana, mpaka leo asubuhi saa 4 walikuwa wameshafuatiliwa na wanafunzi 33 kati ya wanafunzi 40 walikuwa wameshafika shule. Kwa hiyo maendeleo haya ni mazuri, kwa kuwa mchana huu tunaenda kupokea taarifa za halmashauri zote 6, tutapata kujua kwamba uandikishaji sasa wa wanafunzi hao wa kidato cha kwanza, udahili wa wanafunzi hao wa kidato cha kwanza umefika kwa asilimia ngapi. Lakini tunategemea kwamba kutakuwa na mwitikio mkubwa kwa sababu hii mikakati ambayo ilianza kufanyika kwenye weekend kati ya Jumamosi na Jumapili, tuna imani kwamba itakuwa imezaa matunda sana. Na msisitizo wetu hapa kwa wanafunzi hao wa kidato cha kwanza, nao kutokuwa na uniform isiyo ni kigezo, kwamba sisi tunahitaji mtoto akaanze shule ili aanze na wenzie, kwa sababu mihula yetu hii ya shule ina siku zinahesabika za masomo, kwamba ndani ya mwaka mzima anakuwa na siku 194 au 195 za masomo. Sasa anavyokuwa amekosa siku moja, basi anakuwa amepunguza ile siku ya kufundishwa kwa siku zile ambazo zimepangwa na serikali. Tulichobaini pale ni mwitikio wa wazazi, inawezekana ulikuwa ni wa kusuasua, kwa maana ya kwamba hawakupewa msisitizo kwamba haki ya mtoto hii inatakiwa kuzingatiwa. Lakini kitu kingine ambacho kinaweza kikawa ni changamoto kwa watoto, nao inawezekana pia nao walikuwa wanasikiliza sana wazazi kuona kwamba kupelekwa shuleni lazima iwe ni hiari ya mzazi au la. Sasa tumefanya kulazimishana hivi ili kimsingi kila mzazi aone kwamba mtoto anatakiwa apelekwe shuleni na mtoto lazima apate ile haki yake ambayo serikali imefanya. Serikali kimsingi tunaishukuru sana, imejenga miundombinu mingi ya kutosha ambayo madarasa yamekamilika pamoja na samani zake. Sasa kukamilika kwa madarasa na samani alafu yakakosa wanafunzi kwa sababu tu ya interest za wazazi kuwapeleka kwenye mifugo, kwenye uvuvi, kwenye madini, hii kwa kweli haikubaliki. Wazazi ambao watakuwa na utaratibu huu watachukuliwa hatua ili waweze kuona kwamba watoto hawa wanatakiwa kupelekwa shuleni na kusimamiwa kwenye masomo yao. Mikakati ya ujenzi wa mabweni kimsingi tunaendelea kushirikiana sana kuwashauri halmashauri ya wilaya ya Geita kwanza kuanza kutenga mapato ya ndani ili waanze kujenga hostel kwa ajili ya kuwatunza wale wanafunzi pale shuleni, lakini pia na kuishawishi serikali kuona kwamba eneo lile ni la wavuvi, lina visiwa vitatu ambavyo kila kisiwa kina shule ya msingi na walijengewa kwa maana ya kuwasaidia wale wanafunzi ili wasiweze kuvuka maji. Sasa hao wanafunzi ambao wanafaulu kutoka kwenye visiwa vile vingine kuja kukaa pale shuleni kwa kupanga, nyumba za kupanga kwanza hazipo, kwa hiyo ni changamoto nyingine. Lakini pia kuna onyesha kwamba pamoja na kwamba wanapanga lakini wanahofia usalama wa vitu vyao kwa sababu wamezungukwa na makambi ya wavuvi.
Kwamba wanaweza kaenda shuleni wakarudi wakaona vitu vyao vimeshaibiwa huko walikopanga. Kwa hiyo changamoto hii sasa tunataka tuimalize, kwa maana ya kwamba tumeendelea kuishawishi halmashauri ya wilaya ya Geita kuona namna ya kuanza ujenzi wa hostel ambayo itasimamiwa na wazazi, ili wanafunzi hao wawe kwenye hostel ambayo inasimamiwa na wazazi badala ya kupanga kwenye zile nyumba ambazo kidogo zinafifisha ile kasi ya watoto kwenda kuhudhuria masomo. Hali ya uandikishaji wa wanafunzi wa shule za msingi kimsingi inaendelea vizuri mpaka tarehe 13 mwezi wa kwanza ambayo ni Ijumaa iliyopita. Wanafunzi wa awali waliandikishwa kwa asilimia 96.4. Maoteo ilikuwa ni kuandikisha wanafunzi wa awali 66,205, lakini mpaka Ijumaa walikuwa wameandikishwa wanafunzi 63,841. Hawa ni sawa na asilimia 96.4. Mwitikio wao ni mzuri, wanaendelea vizuri. Na kwa wanafunzi wa darasa la kwanza nao walikuwa wameandikishwa kwa asilimia 89.3, kwa maana ya kwamba maoteo ilikuwa ni kuandikisha wanafunzi 100,285, lakini mpaka Ijumaa walikuwa wameandikishwa wanafunzi 91,383, sawa na asilimia 89.3 hii. Kimsingi kwa uandikishaji wa elimu ya awali pamoja na darasa la kwanza unaendelea vizuri sana. Tunategemea kwamba wiki hii baada ya kuwa tumeunda vikosi kazi vya kufuatilia kila halmashauri, uandikishaji huu utafika asilimia 100, kwa maana ya kwamba kila yeyote ambaye alikuwa amefikiriwa kuandikishwa basi atakuwa ameandikishwa kwenda shuleni. Hapana, idadi kila mwaka inafikiwa kwa asilimia zile zile ambazo tunakuwa tumepanga. Kwa maana hiyo, kwa hao wanafunzi wa darasa la kwanza mpaka awali tunategemea kwamba kutokana na wazazi wengi kuhamia na watoto wengine inawezekana walikuwa hawajaweza kubainishwa kipindi cha kuchukua maoteo, basi tunategemea kwamba asilimia inaweza kazidi kidogo, kwa sababu uandikishaji bado unaendelea na wazazi wameendelea kuhimizwa kwamba waendelee kuwapeleka watoto shuleni kuanzia miaka 5 mpaka miaka 6. Watoto wote ambao watakuwa hawajapelekwa kwa miaka 5 mpaka 6, basi wazazi au walezi wa watoto hawa wana haki ya kuchukuliwa hatua, kwa maana ya kwamba watakuwa wameshindwa kuwasaidia kuandikisha kwenye shule zao. Mimi naungana na serikali kwamba watoto wote lazima waandikishwe waende shuleni bila kujali kwamba ana uniform au hana uniform, kwa sababu wazazi wengine wanachukulia kigezo cha kutokuwa na uniform basi wasiandikishe watoto. Mimi nasema kwamba watoto wote waandikishwe shuleni, aende na daftari na kalamu kwa ajili ya kuandikia, uniform zitamfuata akiwa shuleni.